Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma. Ama ba'd, tunaendelea katika kufasiri surati Anbiya na tulikuwa tunazungumzia habari ya Nabii Ibrahim ilipokuwa aya 51 inamtaja Nabii Ibrahim na zinazofuatia pia aya hizi. Kabla yake katajwa Musa wa Harun kwa kushushiwa kitabu At-Taurah, Al-Furqan wa Dhiya wa Dhikr, na sasa hivi inatajwa Nabii Ibrahim. Ilikuwa tajwe Ibrahim kwanza kwa sababu ya time alikuja Ibrahim ilikuwa kabla, bali Musa na Harun ni vizazi vya Nabii Ibrahim. Kwa hivyo wakasema kutajwa kwake huko baadaye kukaendelea na min qabl, kabla ya hapo, lakini kabla hii ikafasiriwa kwa maana nyingine. Aya 51 inasema nini? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walaqad atayna Ibrahima rushdahu min qabl wa kunna bihi alimin. Na ilipokuja hapa min qabl, walaqad atayna, na kwa hakika tulikwisha mpa Ibrahima, Nabii Ibrahim, tulikwisha mpa Ibrahim rushdahu, uongofu wake, special rushdi yake yetu special, kwa ule utukufu aliopewa Nabii Ibrahim mbele ya wengineo, Abul Anbiya. Walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qabl, ikiwa kwa sababu imetajwa Musa kabla yake, alafu anakuja tajwa Ibrahim ambaye alikuja katika dunia kabla ya Musa. Kwa hivyo min qabl, kabla ya hapo. Kwa hivyo min qabl inarudi kwamba nini? Kabla ya Musa na Harun. Hapa simetajwa kwanza, alafu natajwa Ibrahim. La, Ibrahim wa mwanzo. Kwa hivyo min qabli inaita maana hiyo au bimaana min qabl, kabla japo utume. Wakati inaelezwa aya hii na hata kabla toka udogoni mwake tumempa rushda. Na hapa rushda nasema uongofu, na rushd wakasema we bestowed before on Abraham his rectitude of conduct, au wengine wanasema sound judgment. Katika tafsiri zilizokuja kwa Kiingereza imetajwa hivi kwamba nini, tumempa rushd, uongofu wa kuweza kujaji vilivyo hasa huyu Nabii Ibrahim. Husnu tasarruf walilm walkhair walistiqama, haya yote yanakuja katika maana rushdahu. Na Ibrahima kana umma, yani peke yake alikuwa umma kwa vile alivyokusanya quality nzuri nzuri chungu zima. Dhukira Ibrahim huna, ametajwa Nabii Ibrahim hapa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anashushiwa wahi aya hii na ili awafahamishe Makureishi kama tulivyompa Musa na Harun na Ibrahim tumemteremshia. Na kwa sababu Makureishi walikuwa wakijidai kwamba nini, kwamba Nabii Ibrahim ni kama mfano kwao, sisi tunafuata millata Ibrahim, tunafuata nini? Dini ya Nabii Ibrahim. Kwa hivyo aya hii imebainisha hapa kwamba ila millata Ibrahim hiya da'wa ila tauhid, kuwalingania watu kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, kama inavyoelezea aya zinazofuatia, na namna gani alikuwa akipiga vita masanamu na kuvunja vunja.
Aya hii na inayofuatia baada ya aya 51 kuonesha kwamba mila ya Ibrahim sio kama mnavyojidai nyinyi Makureishi. Alikuwa Nabii Ibrahim muwahid, ad-da'wa ila tauhid, ad-da'wa ila tarki al-awthan wal asnam, kuwalingania watu kuacha masanamu. Warushd ndo kama tulivyoeleza, walaqad atayna Ibrahima rushdahu min qabl, kabla ya hapo. Na hizi kabla ya hapo tunapokuja tukisoma katika sura za mwanzo kwamba alikuwa akitumia hikma katika kupambana na umma wake, kupambana na watu wake ambao walikuwa wakiabudu nyota na jua na mwezi kama zilivyokuja katika ayat nyuma. Mapambano na Ibrahimu na babake kwanza, halafu na umma wake. Tuliposoma katika sura An'am aya 74, wa idh qala Ibrahimu li abihi Azar, pale Nabii Ibrahim alimwambia babake Azar, atatakhidhu asnaman aliha, naifanya masanamu ndio miungu yenu. Inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin, na kuona wewe na watu wako wote mko katika upotofu uliokuwa wazi kabisa. Wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardh, hivi ndivyo tunavyoonyesha ufalme wa mbingu na ardhi. Nabii Ibrahim kumfunulia mambo hii ndio unapota laqad ataina Ibrahima rushdahu, arrushd na uongofu na wisdom aliopewa. Wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardh waliyakuna min almuqinin. Kabla hapo wanapopata habari hizi kuoneshwa ufalme wa Mwenyezi Mungu ili awe mwenye yakini miongoni mwa wale kama mitume iliyopita kabla, min almuqinin. Na hapa ndiyo Mwenyezi Mungu akampa Nabii Ibrahim rai ya nini na kumfahamisha rai ya namna gani ya kudili nao watu hawa. Falamma janna alayhi lailu raa kawkaba, alipoingia usiku kaona kaukaba, sayari au nyota. Qala hadha rabbi, yani mwezi. Akasema nini au nyota? Qala ni nyota, si mwezi. Falamma afala, aliposema alipoona kaukaba, qala hadha rabbi, huyu ndo Mungu wangu mimi. Ulipoondoka, falamma afala qala la uhibbu al-afilin. Ikaripiti mazungumzo haya na kaumu yake, watu wake. Falamma raa al-qamara, sasa qamara bazighan, mwezi umetoka unang'ara hivi, kasema qala hadha rabbi. Falamma afala qala la in lam yahdini rabbi, miungu yenye kuondoka mimi sipendi, akiwa hajanipa hidayah ya Mola wangu mlezi, la akunanna min alqaumi dhalin, nitakuwa katika watu waliopotea. Alionasikia maneno kama haya Nabii Ibrahim aliposema wakati bado hajapewa utume. Falamma raa shamsa bazigha, sasa hivi jua ili jua linang'ara sana, ili jua kubwa, ili jua bazigha, qala hadha rabbi hadha akbar, huyo Mungu wa kweli huyo mkubwa anang'ara. Falamma afalat, jua lilipozama, kasema qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun, mimi simo, niko mbali na hiyo miungu mnayomshirikisha Mwenyezi Mungu. Inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardh, naelekeza uso wangu na kumwamini yule ambaye aliumba mbingu na ardhi. Wama ana min almushrikin, sio miongoni mwa waliomshirikisha Mwenyezi. Na alipoanza kuhojiana naye makaumu yake hawajamwacha ati. Na Mwenyezi Mungu anasema wahajahu qaumuhu, watu wake walimhoji na kumtia kweli. Kwa nini? Qala atuhajuni, mnakaa mnashindana mimi fillah, kuhusu Allah, waqad hadani, na ilhali amenipa hidaya, ameniongoa Mwenyezi Mungu, amenipa rushd. Waqad hadani wala akhafu ma tushrikuna bi, wala siogopi jambo lolote litakalotokeza, illa yashaa rabbi shay'a, akitaka Mwenyezi Mungu jambo basi naam. Ndio akamtengezea moto, akamfunga, akamrusha na moto.
Mwenyezi Mungu akasema ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, kuwa baridi na kwa amani kwa Nabii Ibrahim. Kwa hivyo tunapoona aya kama hii, Nabii Ibrahim Mwenyezi Mungu amempa rushdahu, walaqad atayna Ibrahima rushdahu min qabl, kabla ikiwa kabla Musa na Harun au ikiwa kabla hajapewa kazi hasa ya utume. Wa kunna bihi alimin, na sisi tulikuwa tunamjua vizuri Nabii Ibrahim. Fahuwa jaddu al-arab, jaddu al-arab al-akbar, al-jaddu al-akbar lil-arab, babu mkubwa kabisa ni Nabii Ibrahim, kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ametokana na kizazi cha Nabii Ismail, na Ismail kutoka kwa Ibrahim akiwa baba wa Ismail na Ishaqa, ambaye Ishaqa vizazi vyake Yaqub vyakuwa katika Bani Israil. Huwa jaddu al-arab al-akbar wa huwa bani al-Kaaba, alijenga al-Kaaba ambao washirikina wamejaza masanamu ndani yake, nyumba tu ya Mwenyezi Mungu ya kuabudiwa, lakini ndani masanamu miungu ya uongo imetiwa. Kwa hivyo aya zinasema nini? Ikiwa wao wanasema sisi tunafuata mila ya Nabii Ibrahim na ilhali wanaabudu masanamu, lakini aya zinapinga masala ya sanamu, kwamba hapa aya idh qala li abihi, lakini kabla hapo wa kunna bihi alimin, tulikuwa tunamjua vizuri. Subhanahu wa ta'ala anasema nini? Kwamba yeye alimun bihali Ibrahim, anaijua vilivyo hali ya Nabii Ibrahim kuhusu kilichopita fima madha, na kuhusu wakati wake alhadhir, wa fima sayakunu fi mustakbali. Nabii Ibrahim hakuwa mushrik wala dakika moja. Lam yakun mushrikan fi yawmin min alayam, hajawa mushrik. Na kwa hivyo naambiwa makufar Quraish kwamba tizama namna gani Nabii Ibrahim alivyopiga vita ibada ya masanamu. Hata aliposema hapa wakuna bihi alimina, tulikuwa tunamjua vizuri. Iko nataka kuendelea na aya, tunamjua vizuri idh, wakati pale idh qala li abihi wa qaumihi, tunamjua vizuri nini alichokisema wakati aliposema kumwambia babake, idh qala li abihi, na kuambia kaumu yake, watu wake, wa qaumihi, ma hadhihi tamathil. Haya ndio maneno aliyosema Nabii Ibrahim kuambia watu wake pamoja na baba yake na Ibrahim Azar, kama tulivyoona katika aya za Al-An'am. Kwa hivyo suala lilikuwa hivi, anamwambia babake pamoja na watu wake, ma hadhihi tamathil allati antum laha akifun. Anaambia nini haya masanamu mnayoyashughulikia na kuyakalia chini yake na kuyaabudu. Akifuna alaiha, walikuwa wameikalia masanamu na huko nayaabudu. Na hii inapata kauli ya kukaa kwa ajili ya ibada ya itikafu na kunya akifuna, lakini hatuwezi kusema hapa kwamba walikuwa wakisali wakifanya hii ndio ibada yao. Yaatakifuna fi nini amama al-asnam alati, aya inasema hapa kwamba nyinyi mmeikalia mkiitakif, idh qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi tamathil, vinyago vinyago hivi vitu mlivyovitengeneza, timthal ni sanamu vile mlivyovitengeneza kwa mikono yenu, tamathili zote hizi jamu ya timthal, nini haya masanamu Allati, ambayo antum, nyinyi, akifuna laha, laha akifun, imetangulia hamjenda kukaa itikafu kwa jambo lolote ila kwenye masanamu haya. Yani mmekaa mkiabudu masanamu tu, hamna lolote jingine mmekuwa mkilifanya. Antum laha akifun, mmekaa chini yake mkiabudu. Sasa swala nauliza Nabii Ibrahim, na swala hili ngoja jawabu. Swala ma hadhi tamathil ambayo mnakaa mkiabudu tu hapa. Qalu, jawabu lao ile, qalu wajadna abaana, wajadna abaana laha abidin. Maana moja laha akifuna laha abidin, ndio ibada yao ni ibada ya kuabudu masanamu. Tumewaona wazee wetu la abidin, wakasema nini? Tumewakuta baba zetu wakiabudu, kwa hivyo na sisi tunafuata baba zetu. Na hiyo hoja hiyo, yani kile walichokuwa kifanya baba zenu ndio itakuwa ni sahihi, na jawabu itakuwa na wewe unajua zaidi kuliko baba zetu waliotuzaa, wazee wetu waliokuja kabla. Bila shaka kwa ajili ya umri na experience walipata katika maisha, wanajua iliyokuwa bora kuliko sisi. Kwa hivyo sisi tunafuata wao kwa sababu wao wanakuwa ni kigezo chetu, wazee wetu. Qalu wajadna abaana laha abidin. Naam, ikiwa wazee wenu wamekaa wakiabudu. Qala laqad kuntum antum wa abaukum fi dhalalin mubin, hakika kwa maneno yenu mnaosema, basi ujue kwamba sio nyinyi tu. Laqad kuntum, hakika nyinyi, antum wa abaukum, nyinyi pamoja na baba zenu, kuntum fi dhalalin mubin. Maana ingelikuja kama hivi mfano, qala laqad kuntum fi dhalalin mubin, mlikuwa katika nini? Katika upotofu ulio wazi kabisa. Lakini la, nyinyi nani? Nyinyi peke yenu? La, hana hao baba zenu. Hata kutia hapa imekuja laqad kuntum antum wa abaukum. Hii kuntum hii kwa wote pamoja, nyinyi na baba zenu na jadi zenu, babu zenu wote hawa Laqad kuntum antum wa abaukum fi dhalalin mubin, nyinyi na wazee wenu mlikuwa katika upotofu ulio dhahiri kabisa. Hapa nini wamesema wale? Sisi tunaabudu miaka yote, wewe unatuambia ghafla tuko katika upotofu. Ala, qalu, hatunyamaza kimya, lazima tuendelea kubishana, au sio? Qalu ajitana bilhaqi am anta min allaibin. Qalu, nini walisema watu wake? Walisema ajitana bima hal, hivyo wenyewe kwa al, wewe ajitana bilhaqi am au am anta min allaibin. Wanabishana, je, umetujia kwa maneno ya kweli au wewe ni katika min allaibin, wachezao tu, unafanya mchezo, ndio unafanya dhihaki, unafanya maskhara hapa eh? Unasema kweli au unafanya maskhara kwa ufupi yani eh? Ajitana bilhaqi am anta mina, manake wengi walikuwa wakileta porojo zao mina, miongoni mwa allaibin wanaofanya mchezo. Ajitana bilhaqi am anta min allaibin. Sasa ikawa jawabu ya Nabii Ibrahim, qala bal rabbukum, nakwambieni ukweli ujue, bali rabbukum, baba mola wenu mlezi, rabbu samawati wal ardh, ni Mwenyezi Mungu wa mbingu na ardhi.
Ni mlezi wa mbingu na ardhi. Alladhi, ni huyu Mungu ambaye fatarahunna, aliyeziumba hizi mbingu na ardhi, ni yeye yule ambaye aliyeziumba, ndo Mola wenu. Wa ana, na mimi, ala dhalikum, na mimi kwa hayo ninakwambieni, ala dhalikum minashahidin, nashuhudia hayo, nashuhudia kwa hayo kwamba yeye ndio aliumba mbingu na ardhi, Mola wenu, na mimi nashuhudia kwamba huyu ndio Mungu wa haki. Ikiwa nyinyi mnaabudu masanamu, mimi namwabudu Mungu huyu na nakushuhudishieni mbele yenu hapa. Qala bal rabbukum, Mola wenu hasa ni rabbu samawati wal ardh. Khalas, ukishamtajia mtu Mola hasa asiye kuabudiwa aliumba mbingu na ardhi. Kuna kauli nyingine tena hapo? Hakuna. Bal rabbukum rabbu samawati wal ardhi alladhi, ni yule ambaye fatarahunna khalaqahunna wa badahunna, aliyezianzisha akaziumba yeye mwanzo kabisa. Alkhalq hina kuna fatiri samawati ardh ni kuumba na kwa yeye ni wa mwanzo kutengeneza jambo hili. Maana mbili pamoja eh? Lakini hasa ukisema khalaqa basi inatosha kaumba tu eh? Lakini fatiri samawati ardh ndio aliumba na kuanzisha, kulikuwa hakuna kitu mwanzo. Alladhi fatarahunna wa ana ala dhalik min ashahidin. Tena kwambieni kabisa, mimi ndo namwabudu huyo Mungu aliumba vitu hivi, simo pamoja na nyie. Hajasita hapo tu, akaendelea kuwaonya maneno, ahadi ngumu kabisa aliyosema katika maisha yake, akasema watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Tallahi moja katika njia za kuapa, tallahi billahi wallahi watallahi, nanaapa wallahi, la akidanna asnamakum, nitafanyia vitimbi. La akidanna sio kwamba nitavunja moja kwa moja, la, nitafanyia vitimbi asnamakum, masanamu yenu hayo, na kungojeni basi muondoke. Baada an tuwallu mudbirin, baada ya kwisha kugeuka kwenda zenu kwenye, maanake walikuwa wanakwenda maarufu kwamba katika kisa hichi kwamba walikuwa wanaondoka wote, hakuna mtu kukaa ndani ya mji, wote watoka nje kwa ibada zao, wanafanya ibada zao. Kwa hivyo sikuwa na maana ile kijiwe watoke wote waende zao katika hayo sehemu ya kuabudu huko nje. Wakati wote inapokuwa na jambo hili ya kwamba kaumu ya Nabii Ibrahim wametoka nje katika open space kwa ajili ya kufanya ibada. Nakumbuka sala ya Idi namna gani wanahimiza watu watoke katika uwanja wasali kwa pamoja eh? Yani pale tunapoweza kuwakusanya watu wote wakawa pamoja wakawa wanaabudu Mungu wao eh. Kwa hivyo hatulinganishi na inasema tu mfano wake, mfano inanikumbusha sala ya Idi kwa pamoja eh. Kwa hivyo ilikuwa wanatoka, hakuna anayebakia. Kwa hivyo nitapata fursa kutosha, wakitoka mchana mzima wako nje, nitavunja sanamu moja moja eh. Kwa hivyo kaona nini, la akidanna, nitafanya vitimbi eh. Kasema nini? Watallahi la akidanna asnamakum, nitaifanyia jambo masanamu yenu, baada an tuwallu, mkishageuka mudbirina, kutupa mgongo kwenda kwa huko mnakokwenda. Kwa hivyo hapa nakuambia kwa ufupi tu, faja'alahum juzadha. Hapa anasema aya kwa ufupi nini? Nabii Ibrahim kafanya nini? Faja'alahum juzadhan, akavunja vunja vipande vidogo vidogo, basi akayavunja vipande vipande, ila isipokuwa kabiran lahum, isipokuwa kubwa lao. Tazama, hajaacha kabiran peke yake, lahum pamoja na masanamu wenzake, kabira lahum, Sio kabira, Allahu akbar. Na mara nyingi inakuwa inaunganishwa na jambo lenyewe, hata isije kaletwa kwamba ni ikawa inashindana na ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kabiran lahum, faja'alahum judhadhan illa kabiran lahum, ukubwa wake basi kwa kishepu na size ya masanamu wote ndio mkubwa wa masanamu wao, ila kabira lahum. Kwa nini? La'allahum ilayhi yarji'un. La'allahum hapa bila shaka kwa Ibrahim sio huenda, la'allahum huenda wao, yarji'una ilayhi, ni hakika sa watapofanya hivi basi watamrejea mkubwa wao kwa yale nitakayowaambia mimi. La'allahum ilayhi nini yarji'un. Hakika kusema maneno kama haya la'allahum ilayhi yarji'un, ili wao walirudie kwa vile anavyotaka Nabii Ibrahim. Muulize mkubwa wao, watarejea mwambie tena, watakuwa machizi tena, tunazungumza na masanamu sisi. Sio sasa nyinyi si mnaabudu? Sasa muulize huyo ndo aliovunja akavunja vunja akaharibu masanamu yenu. Tasita hapa inshallah tutaelezea hizi pamoja na kutizama aya katika sehemu nyingine, sehemu ya Shuara labda, kuhusu maudhui ya kuvunja kwa masanamu. وبهذا نكتفي والله أعلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.